Umaarufu si jambo la kila mtu na si kila mtu anaweza kuwa maarufu. Baadhi ya watu wamefanikiwa kuwa watu mashuhuri zaidi katika maeneo yao. Vipaji, tabia na dhana mbalimbali zimewafanya baadhi ya watu kujulikana na majina yao kufahamika duniani kote. Makala hii itaweza kukufafanulia watu sita maarufu zaidi duniani waliouawa kwa kupigwa risasi. Mahatma Gandhi pia anafahamika kwa jina la Mohandas Karamchand Gandhi. Alizaliwa mnamo mwaka 1869 tarehe ya pili ya mwezi wa 9 katika eneo linalofahamika kama Gujarat huko nchini India. Anajulikana kwa hotuba zake na kauli zake zinazotumiwa mpaka leo. Inasadikika kuwa huyu ndio kiongozi maarufu zaidi India kuwahi kutokea wa nyakati hizo, nyakati ambazo India ilikuwa ikitawaliwa na Waingereza. Mahatma Gandhi alikuwa kiongozi wa kiroho na kisiasa. Imani yake ilisimamia katika dini ya Kihindu. Mnamo tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 1948, Mahatma Gandhi alipigwa risasi na kuuawa alipokuwa akitembea katika bustani ya nyumba huko katika eneo la Delhi. Muuaji alikuwa Muhindu wa kundi lililofuata itikadi kali. Inasadikika kuwa kijana huyo aliyefanya shambulio hilo alikasirishwa na hatua za upatanishi kati ya Waislamu na Wahindu, hatua ambazo zilikuwa zinafanywa na Mahatma Gandhi, huku akiamini kuwa kiongozi huyo alikuwa msaliti wa dini ya Kihindu kwa kufata na kufanya harakati hizo za upatanishi. Tupac Amaru Shakur, hili si jina geni kabisa kwa mtu yoyote duniani, hasa wale wapenzi wa muziki katika miondoko ya hip hop. Alipigwa risasi mwezi wa 12 tarehe 7 mwaka 1996 alipokuwa akitoka huko Las Vegas, Nevada, alipokwenda kuhudhuria pambano la ngumi la Mike Tyson. Alizaliwa mwezi wa 6 tarehe 16 ya mwaka 1971 huko nchini Marekani na kuja kuwa mwanamuziki maarufu zaidi Marekani miaka ya 90 na mwenye ushawishi mkubwa zaidi. Wakati tukio hili lilipokuwa likitokea, inasimuliwa kuwa usiku ule walipokuwa wakitoka Las Vegas na gari lao, gari nyingine yenye rangi nyeupe isiyojulikana ilikuja na kuwazuia kwa mbele. Taarifa zingine husimuliwa kuwa gari hii yenye rangi nyeupe iliyosadikika kufanya tukio hili iliwasili mita chache karibu na gari ambamo ndani alikuwemo Tupac, ambapo gari ya Tupac ilikuwa imesimama ikisubiri mwongozo wa traffic lights, yani taa za usalama wa barabarani. Kutokana na gari la Tupac kusimama huku likisubiri mwongozo wa taa za barabarani, hii ikawa nafasi kwa watu hao wenye nia mbaya kufyatua risasi nyingi kwa fujo kuelekea katika gari la Tupac, ambapo kadhaa zilimpata kifuani. Ndani ya gari alilokuwemo Tupac, pia alikuwemo meneja wake Suge Knight, ambaye naye inasemekana kuhusishwa na mkakati huo wa kumuua Tupac. Tupac alifariki siku chache baadaye katika hospitali ya University Medical Center of Southern Nevada. Wengi walihusishwa na kifo hiki kwani inaaminika kuwa Tupac alikuwa na mabifu na watu wengi tofauti tofauti. Ingawa idadi kubwa ya watu ilimwelekea Christopher Wallace maarufu kama B.I.G kuwa ndiye aliyehusika moja kwa moja na kifo cha Tupac. B.I.G alikuwa pia mwanamuziki wa hip hop aliyekuja kuwa na ushindani mkubwa wa nyimbo zake na zile nyimbo za Tupac na kukubalika sana pia. Inaaminika kuwa hawa ni marafiki wa damu kabisa waliokuja kubadilika na kuwa maadui wakubwa katika muziki na maisha yao halisi. B.I.G naye aliuawa miezi 6 baadaye na watu waliodaiwa kuwa ni mashabiki wa Tupac kwa lengo la kulipa kisasi. Abraham Lincoln alikuwa rais wa 16 wa Marekani na ndiye rais wa kwanza wa Marekani kuuawa huku akiwa madarakani. Alizaliwa tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 1809 huko Kentucky, Marekani. Rais huyu hukumbukwa kama rais aliyeleta usawa na kukomesha utumwa ndani ya Marekani. Yaani inamaanisha kwamba aliweka uhuru wa watumwa wote ndani ya Marekani na kuunganisha taifa hilo tena.
Juhudi zilizomgharimu uhai wake. Alitawala kwa miaka 4 tu, yani kati ya mwaka 1861 mpaka 1865. Tarehe 15 mwezi wa 4 ya mwaka 1865, Abraham Lincoln akiwa na umri wa miaka 56 aliweza kupata shambulio la risasi kutoka kwa bwana mmoja aliyejulikana kwa jina la John Wilkes Booth. Wakati huo John akiwa na umri wa miaka 26 alipofanya tukio hilo. Katika kipindi hicho, John alikuwa mwigizaji maarufu na mwenye jina kubwa nchini Marekani. Inasadikika kuwa aliamua kutekeleza shambulio hili la risasi baada ya kuchukizwa na maamuzi ya rais wake kutambua haki za watu weusi. Tukio hili lilifanyika katika jumba moja kubwa la maonyesho ya muziki nyakati hizo nchini Marekani. Baada ya tukio hilo, John aliamua kukimbilia mbali huko Marekani mashambani. Licha ya yote kutokea, ni siku mbili tu baadaye John naye aliuawa kwa kupigwa risasi. John aliuawa na wanausalama waliokuwa wakimfuatilia baada ya kutokutii amri aliyopewa. Rais Abraham Lincoln aliuawa huku akiacha watoto wanne na mjane mmoja. John Kennedy alikuwa rais wa 35 wa Marekani. Aliuawa tarehe 22 ya mwaka 1963 akiwa rais katika historia ya Marekani. John alikuwa mtoto wa pili katika familia ya watoto 9. Baba yake alikuwa mfanyabiashara maarufu wa ukoo wenye asili ya Ireland. Vita Kuu ya Pili ilipoanza, alijiunga na jeshi la wanamaji na mwaka 1943 alijeruhiwa katika shambulio lililofanywa na ndege za kivita za Japani. Ilipofika mwaka 1947 alianza kujiunga katika siasa na mwaka 1960 John aliweza kuchaguliwa kuwa rais. Katika historia, huyu ndiye rais pekee wa Marekani muumini wa kanisa la Katoliki. Kama nilivyotangulia hapo mwanzo, mwaka 1963 John Kennedy akiwa na mkewe katika gari la wazi akitoka katika hotuba alipigwa risasi tatu. Mpaka leo hakuna jibu la moja kwa moja juu ya nani aliyehusika kumuua John Kennedy. Japokuwa Lee Harvey Oswald maarufu kama Lee Harvey ndiye aliyehusishwa moja kwa moja na mauaji hayo. Martin Luther King. Martin alizaliwa Atlanta, Georgia, Marekani mwaka 1929. Alikuwa mtoto wa mchungaji. Alipokuwa na kujitambua, Martin alitumia dini yake ya Kikristo kukemea ukandamizaji wa watu weusi. Aliwaongoza Wamarekani weusi kupinga ubaguzi wa rangi uliokuwepo katika sehemu za USA mpaka miaka 1960. Alipaza sauti kwa wabaguzi na serikali kuwa kila mtu alikuwa na haki na heshima mbele za Mungu. Aliita watu na kufanya maandamano ya bila kutumia mabavu, ingawa baadhi ya watu waliambulia vipigo kutoka kwa maaskari wa Marekani. Nitakupa kidogo picha ya mambo yalivyokuwa nyakati hizo. Maandamano yalifanyika eneo alilokuwepo Martin, lakini pia mikusanyiko ilifanyika katika sehemu mbalimbali ya Marekani. Watu weusi waliingia katika mahoteli, mashule na vyombo vya usafiri vilivyotengwa kisheria kwa ajili ya watu weupe, yani kwa ajili ya wazungu tu. Walikaa katika maeneo hayo mpaka pale polisi walipowasili. Watu weusi walipokea vipigo, kufungwa jela na kupokea adhabu nyingine kali kila walipokamatwa katika maandamano hayo. Mwaka 1964 Martin alipokea tuzo ya Nobel kwa kutetea haki bila kutumia mabavu. Miaka 4 baada ya tuzo hiyo, yani mwaka 1968, akiwa na umri wa miaka 39, Martin aliuawa kwa kupigwa risasi na jamaa aliyejulikana kwa jina la James A. Lee. Inaaminika kuwa jamaa huyu alikuwa akiunga mkono ubaguzi wa watu weusi. Martin Luther King ndiye mwanaharakati mweusi maarufu zaidi Marekani wa kidini ya Kikristo kuwahi kutokea. Malcolm X alizaliwa mwezi wa 5 tarehe 19 mwaka 1925. Baba yake alikuwa mchungaji asiyeogopa kusema ukweli. Pia alikuwa msaada mkubwa sana wa kiongozi wa harakati za watu weusi, Black Nationalist.
Malcolm X pia alilelewa katika imani ya Kisabato. Lakini mbali ya yote, alipohamia New York, alijiingiza katika vitendo vichafu kama makundi ya madawa kulevya, vikundi vya uongozaji wa umalaya, ukahaba na kamari. Hii ilikuwa mwaka 1942 na mwaka 1946 alihukumiwa miaka 10 jela. Hii ilikuwa kwa tuhuma za ujambazi. Wakati Malcolm X akiwa gerezani ndipo aliweza kujiongeza kielimu huko huko. Inasimuliwa kuwa wakati huo maisha yake alipokuwa gerezani aliweza kumeza dictionary, yani aliweza kukalili kamusi ya Kiingereza maneno yote na maana yake. Lakini pia aliweza kusoma Biblia, na ndio wakati huo Malcolm akaamua kufuata dini ya Kiislamu. Alipotoka jela ndipo alipoanza kutetea watu weusi kwa imani yake ya Kiislamu, huku akishika nafasi ya juu ya uwaziri katika serikali. Alipigwa risasi mwaka 1965 baada ya kuamua kuwa Muislamu halisi wa Kisuni na kuondoa wanachama wake katika chama cha National Islam. Inasadikika kuwa watu watatu wote waliohusika katika kifo chake wote walikuwa wanachama wa National Islam, chama alichojitoa. Subscribe account hii kwa kubonyeza kengele katika skrini yako ili kuwa nasi katika kila hatua na kila video tutakayokuwekea. Asante.